Au haya maswala aliouliza yule, narudi tena nyuma, hukumu ya yule mume ikiwa mahari hakumwangalia, ikiwa tuseme mfano haki yake hakumwangalia, ikiwa hakumwangalia hata kwa mavazi na kula yake, ikiwa hamshughulikii, je, hukumu yake huwa itahukumiwa vipi kulingana na yale matendo yake aliyoyafanya?
Jamanini, tufahamuni kitu kimoya. Mi ushangaa kusikia mtu hakumpa mahari. Ulikuwa wapi usipewe mahari? Jamaa, tuweni wa kweli. Mahari ndio kitu cha kwanza. Mwanamke ana haki kabla ya kumkubalia mumewe kulala naye, amwambie mwanzo nipa changu. Lakini wewe wampenda, mimi niko tayari, hata utanipa baadaye. Hayo ndio ya baadaye. Ulikuwa wapi? Mimi mwanamke aije ananiambia bwana ustadhi huyo amenioa kunipa mahari. Stahili. Kwani ulikuwa wapi? Mahari ni haki yako. Hata baba, ona mimi baba siwezi kumuozesha binti. Lao binti yangu atanambia baba, sitaki kuolewa na huyu mpaka nipoe mahari cash. Mimi sina. Lao ulimwengu mzima mashehe wote wakakusanyikana wamuoze mwanamke bila mahari, haisihi. Mpaka mwenyewe mwanamke aseme mimi nimekubali. Mahari ni haki ya binti. Wewe binti yako ni haramu kumuozesha ikiwa mwenyewe ataka mahari kitu fulani, wamwambie basi lazima senti zote hizo, kama si hizo sitaki. Haki yake. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla, atiya ni kipawa chao, ni haki yao. Sasa wewe uwe kisha ndo haya sasa. Mimi mtu akinijia bwana ustadhi yule amenioa hata mahari hakukupa, stahili hilo ulipata ndio mahari, sio ulikuwa wamtaka yeye, ulikuwa hutaki mahari wewe, kwa nini usipokee kuanzia mwanzo? Kwa hiyo jamani, makosa ni yetu sisi, sende kusumbua mashekhe. Sasa hakumpa mahari, masala hakumpa, hakumwangalia, haya mbali. Lakini mahari ni mwanamke ni ujinga wake au ujinga wazee wake? Na sana mimi nasema ni ujinga wake, sababu binti yoyote mahari ni haki ya mwanamke. Nyinyi wana baba na mama hamuna haki ya kuingilia mahari. Tena makosa yafanyikayo, watakuja watu watake harusi, baba na mama wamwambie tunataka 300,000 zikitole mahari, tena watamke kwa mahari 300,000, kisha watukue yale mahari wende 200,000 walipie holi, na binti mwenyewe hakutoa authority, akiwadai muna haki lazima mulipe. Baba, kulitolewa 300,000 ya mahari ziko wewe una wazimu na ile holi na zile soda, naliwaambia mimi munipeleke holi, mutalipa, mutalipa. Mahari ni haki ya msichana anayeolewa. Kuna watu mila yao sijui yeye ana kilemba, mwanamke ana leso. Kama siku zote ulikuwa kama kanga huna kiemba, na yeye usivae. Na yeye mwanamke kama ulikuwa tupu kama kanga huna manyoa, na yeye usisitiri. Hakuna haki ya kuwa wewe mmemlea, mmemsomesha, hilo jukumu. Na wewe si ulelewa? Hakuna jukumu hilo. Silee binti yako kwamba ati yakija mahari na wewe utapata kiembe kipwera. Makosa. Mahari ni haki ya binti yote. Fai kumtumilia kwa mambo ya masoda, mambo sijui kuna hinapati, sijui mukayapoteza poteza, mukimaliza bibi harusi hata zipuli hana, mashikio kama popo, makavuu yeye na mwanamume sawa sawa. La, ile ni haki binti yetu. Senti za mahari ni hizi, wataka tukufanyie nini? Mimi nataka munitezee harusi. Sawa. Binti yetu, senti za mahari ni hizi, mimi nataka kufanya, mimi nataka kwenda umra, kisha harusi. Sina haja harusi, mimi nina haja mume. Harusi tezawe na baba, na kama muhimu kupambwa nenda wewe kaketi holi. Kuna vijana wengine hulazimishwa. Wewe kwani yatima? Wewe maskini? Wewe huna familia? Kijana ule ule alazimishwa kupelekwa holi, alipasi skuli. Hao wanayo nao wewe yatima hawakusimama wakampeleka sekondari. Kijana ule ule Alishikwa na maradhi hospitali, ikawa hakuhisi apelekwe hospitali gani, kwa sababu hakuna mwenye uweza wa nini. Lakini leo ati waolewa lazima apambwe. Alokuambia lazima apambwe nani? Ilikuwa lazima atibiwe, lazima asome hapo. Na ndio mujtamai wetu leo umeteremka duni sana, kwa kuwa mambo ambayo kwamba ni ulawiyat, first priority, hatuyapi kipawa mbele: elimu, afia. Leo ni famili gani zishikanao kinguvu wakaona ni aibu mtoto amekaa nyumbani na alikuwa aweza kusomeshwa? Lakini leo famili ile ile atasema ni aibu mtoto wetu yuaolewa, yani hafanyiwi harusi. Haiwezekani. Mimi nitajitolea holi. Usijitolee holi. Hiyo hauli, wajua maana hauli katika lugha ya Kiarabu? Katika dua ambazo Mtume swalla sallam alikiomba akinena, wanajina min ahwali au min hauli yaumil qiyama, zituko. Na hiyo holi usiulize wewe zituko zipatikanazo. Kwa hiyo jamanini, mababa sisi, mahari si haki yetu, mahari ni haki mamama. Musiambue, musipende kwenda kuambua kwenye mahari, si haki yenu. Ikiwa hakukudai hapa, atakwenda kudai mwanao siku ya Kiyama. Kadhalika mume umemuoa mwanamke, usione umemdhulumu kwa kutompa haki yake. Hayo mahari umeingia nayo ndani, sasa hutaki kumpa, kesho Kiyama utamregeshea. Umemdhulumu, hukumwangalia kisawasawa, utakwenda kudaiwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, yoyote atakaye kuoa mwanamke kisha asifanye uadilifu, atakuya siku ya Kiyama na ubavu wake mmoja, yani gari kama ilo katika central bolt, umefahamu? Meenesa upande mmoja, hatari sana. Nimalizie swala la mwisho. Naam, ha? Lishajibika. Oh, kwa hiyo swala la Sharifu 2 in 1 kuisha wakati bwana, watosha. Kesho inshallah.